Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mishono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mara nne huko nyuma aliweza kuchukua kombe la ligi kuu ya Tanzania bara, lakini msimu huu uliweza kushuhudia msimu uliopita mambo ya kuwa mazuri, akaweza kupoteza makombe matatu mfululizo ambao aliweza kupoteza mbele ya klabu ya Young African. Yanga akaweza kuchukua makombe hayo matatu. Sasa ligi kuu ya Tanzania bara imeweza kuanza na umeweza kushuhudia kwa michezo ambao ameweza kucheza klabu ya Simba michezo mitatu, huku akiweza kucheza michezo ya kirafiki kibao kwa ajili ya kuweza kujipima nguvu, lakini mambo yanazidi kuwa mambo yanazidi kuwa magumu kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Unafahamu kwamba Simba waliweza kumtangaza kocha mpya kabisa baada ya kuweza kuondoka Muhispania. Hapa nazungumzia si mwingine bali ni yule ambaye anadai kwamba alitoka Real Madrid, Pablo Franco, na mwisho wa siku kuweza kumleta kocha Zoran Maki akaweza kusajiliwa kwa mkataba wa mwaka mmoja. Na lakini ameweza kutumikia takriban miezi miwili tu, Simba Sport Club wakaweza kumfulumisha na kuweza kumtupia virago na timu hiyo ikabakiwa chini ya uongozi wa kocha Suleiman Matola. Sasa mchezo wa kwanza wa Suleiman Matola ulikuwa ni mchezo wa leo dhidi ya KMC, kumrazi, dhidi ya KMC wamecheza, lakini mchezo wakaweza kufanikiwa KMC kuweza kutoa sare ya 2-2 dhidi ya Simba Sport Club. Simba akiweza kuchomoka ama kuchomoa goli la kusawazisha, kwa hiyo kwamba hiyo ngoma ilikuwa imeweza kulala hivyo kama asingeweza kupata bao hilo la kusawazisha. Sasa unaambiwa mambo yanazidi kuwa mambo, mashabiki wa klabu ya Simba wamekuja juu zaidi baada ya mchezo huu kuweza kumalizika. Walikuwa wakiandamana wakidai kwamba kocha Suleiman Matola aondoke ndani ya benchi la ufundi la klabu ya Simba. Sauti hizo zilianza tu baada ya Simba kuweza kupigwa bao la pili na KMC, ukaweza kushuhudia mashabiki uwanjani wakati mechi ikiendelea wakianza kutupa makopo kuelekea kwa viongozi wa klabu ya Simba wakiwataka waweze kufanya jambo kwenye benchi la ufundi la klabu ya Simba. Sasa Simba unaambiwa kwa taarifa za ndani, unaambiwa si muda wanakwenda kutangaza kocha mpya, lakini kwenye kocha mpya unaambiwa huenda wakafanya panga pangua, wakaweza kulisafisha benchi lote la Simba Sport Club, kwani wana imani ama wanahisi kwamba kinachoweza kuwafailisha sio makocha wapya bali ni wale ambao wamekaa benchi la ufundi kwa muda mwingi. Kwa hiyo unaambiwa Suleiman Matola huenda akawa ni miongoni mwa watu ama majina ambayo yatakuwa sehemu ya wale ambao wataweza kuondoka kwenye benchi hilo. Suleiman Matola ameweza kuhudumu ndani ya kikosi cha Simba takriban zaidi ya miaka mingi akikaa kwenye benchi hilo baada ya kuweza kuichezea vilabu tofauti tofauti na mwisho wa siku kuja kuwa kama kocha msaidizi wa klabu ya Simba Sport Club. Kwa hiyo tusubiri kuweza kusikia taarifa rasmi ndani ya kikosi cha Simba itakuwa vipi kuhusiana na kocha Suleiman Matola ambao wamemsomesha, wameweza kumpeleka huku na kule kumpatia experience ya kutosha, huku wengine wakiamini kwamba Suleiman Matola atakuja kuwa kocha wa Simba, lakini mambo yamezidi kuwa mambo. Simba mashabiki wanataka Matola aweze kuondoka. Unadhani uamuzi sahihi Simba anaweza akafanya? Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.